Ehe kaka, yule mtu niliyokuambia ameenda kuonana na Aquino ni huyu hapa dada.
Kumbe na wewe ni msaliti eh?
Kaka, mimi ninachoona hapa tuwapigie polisi. Huyu akibinywa vizuri atasema Aquino amejificha wapi.
Hapa ni wapi?
Hapa ni sehemu salama ambayo mara nyingi natumia kujificha nikiwa kwenye harakati za kutafuta uhuru wangu.
Umeamua kuniziba macho mume wangu. Ina maana uniamini?
Nakuamini sana mke wangu. Nakuamini kuliko mtu yoyote ile. Ila amini kwamba hii njia nilotumia ni sahihi sana, kwa sababu sio kwa akili zako tu, bali unaweza kulazimishwa na mtu mwingine kuletwa eneo hili.
Mume wangu, unafikiri huku kujificha ficha kutamaliza haya matatizo?
Mke wangu, kujificha sio kukimbia, ila kujificha ni kubuy time.
Kubuy time, alafu time tunaifanyia nini sasa? Unajificha tu, siwezi hata kukupikia chakula kizuri, sasa ndo nini yani? Sasa hii time inasaidia nini kama nakosa muda na wewe? Sasa ndo nini?
Wewe ni msaliti na dawa ya msaliti ni kuuawa.
Kaka, naomba usimuue. Naomba usimuue. Kaka, huyu dawa yake tumpige na tumpeleke polisi. I'm sorry kaka mkubwa. Sikukusudia kukupiga, nilikuwa tunataka nimkomeshe yule mshenzi.
Take this. Yes, do this.
Hii sio dunia yangu Aquino,
Hii sio dunia ya mtu yoyote, mke wangu. Na kujifunza kutumia bunduki haimaanishi kwamba unajiandaa kuwa muuaji, bali inamaanisha kwamba hauko tayari kufa kizembe.
Lakini wewe si upo mume wangu, utanilinda.
Mke wangu, sio muda wote nitakuwepo kukulinda. Ipo siku nitachelewa na itapaswa ujilinde mwenyewe.
Lakini mimi naogopa sana jamani, naogopa yani.
Kuwa na hofu ni kawaida kwa sababu wewe ni binadamu, ila tatizo ni pale unaporuhusu hiyo hofu ikuamulie ni namna gani ya wewe kuishi. Mke wangu, leo sikufundishi tu kutumia bunduki, na kufundisha kutokuwa mnyonge na kutokujaribu kujitetea. Vuta pumzi yako taratibu, kisha izuie. Kaza miguu yako, acha mawazo yote, macho kwenye target. Usitizame bunduki, baki na lengo moja tu, kisha fyatua.
Nono masamaki huyo popote alipo Sangala, Sato, Kibua, hapo ndio alipo Nono.
Vipi, umeshindaje na mavitabu yako haya?
Nimeshinda salama. Nani nimekutibu huko sokoni?
Nimejitibua mwenyewe tu. Naona hata sielewi kama jambo linaelekea pabaya hivi.
Nipo hapa kukusikiliza mpenzi wangu. Sogea.
Hivi huko kwenye mambo yenu ya sheria, ikitokea labda mtu unahusishwa na kuvunja sheria, yani kwa kusimuliwa, baadaye unaweza ukaingia matatizoni?
Swali zuri sana. Katika sheria maneno pekee hayatoshi kumuingiza mtu matatani. Lakini maneno hayo hayo yakirudiwa rudiwa na yakapata ushahidi yanaweza kumsababisha mtu akajikuta amesimama sehemu asiyotaraji.
Mungu wangu mimi. Kumbe unaweza kuingia matatani hata kama hujafanya kitu.
Ndiyo, lakini kuna tofauti kubwa sana kati ya tuhuma na mashtaka. Tuhuma anatuhumiwa mtu yeyote, hata wewe mpenzi wangu unaweza ukatuhumiwa tu. Lakini mashtaka yanahitaji rundo la ushahidi. Kwani nini ambacho kimetokea unataka kuniambia?
Kuna mkaka mmoja hivi anaitwa Dante. Anapenda sana kuja pale kwenye biashara yangu. Analazimisha kunisimulia mambo ya mume wake Zebuu.
Mume wa Zebuu, lile jambazi linalosakwa kwa udi na uvumba?
Huyo huyo. Yaani sasa hivi soko zima laniangalia kwa jicho la mashaka, yaani hadi naogopa.
Hilo jambo limechukua muda gani? Yaani limechukua muda gani likiwa linajirudia rudia?
Mara nyingi tu, kama mara 5 hivi.
Na haukuona sababu ya kuniambia? Hadi inafikia hatua soko zima alikuwa na mashaka na wewe Nora.
I'm so sorry. Sikujua kama yule mkaka anaweza akalishupalia ile jambo namna hii. Sikujua mpenzi wangu.
Sikiliza Nora. Sheria haichezi na vitu vinavyojirudia rudia. Mara ya kwanza unaitwa uvumi. Ya pili ni mashaka. Wewe Nora mara tano. Mara tano Nora.
Kwa hiyo nitafungwa. Oh, Mungu wangu.
Kama huyo Dante atakuwa na nguvu ya ushawishi, akamshawishi mtu mmoja baada ya mwingine, ili tatizo linaenda kuwa kubwa.
Kwa hiyo nihame pale sokoni, nitafutie eneo jingine.
Hapana, hapana, hapana. Nora, ukweli haukimbiwi. Lakini kuanzia sasa jambo lolote ambalo linajitokeza huko sokoni, mimi ndio mtu wa kwanza kuambiwa. Na kuanzia dakika hii mimi ni mwanasheria wako katika hili tatizo.
Nimewaita hapa si kwa ajili ya mpango wa kazi, bali nimewaita hapa ili kuwapa taarifa kwamba Keta ni msaliti. Na popote mtakapomuona Keta anastahili kifo.
Kakusaliti nini tena?
Nyie eleweni hivyo kuwa kitu pekee kinachotakiwa kubaki kwenye akili yenu kwamba Keta ni snitch, tena si miongoni mwetu, na zawadi pekee anayostahili Keta ni kifo.
Okay.
Poa. Mimi kuna mission na kwenda kuikamilisha, so tutakutana kesho jioni kwa ajili ya mipango ya kazi.
Ni michongo gani?
Ibaki kuwa hivyo, itakapokamilika nitawajulisha.
Atakuwa na mchongo gani huyu jamaa?
Nina wasiwasi itakuwa ni mpango wa kwenda kumuua Master Aquino. Kwa sababu toka juzi nilimsikia akiongea na Dragon.
What? Dragon?
Yeah, ni Dragon.
Skoba, unajua tujafanya zuri lolote kwa ajili ya Master. Sasa inatakiwa tufanye jambo hapa. Huyu jamaa ni muuaji hatari sana.
Natamani tufanye hivyo. Lakini sidhani kama tunaweza kutosha kukabiliana na Dragon pamoja na genge lake.
Wako sawa. Bad boy.
Kwani wewe jamaa unataka nini?
Nataka kumuona Zebuu. Mara ya mwisho nimeambiwa yuko hospitali. Na nahitaji kujua chanzo cha matatizo yake kwa sababu mimi sina amani kabisa.
Hivi wewe jamaa kichwani mwako zipo kweli? Au ni hamnazo?
Wewe vyovyote utakavyonichukulia wewe, kwangu mimi ni sawa tu. Kwa sababu kwa sasa hivi nimejipanga. Siwezi kukubali kipenzi changu Zebuu akaishi na mwanaume jambazi sugu.
Yaani wewe jamaa unatafuta matatizo ujue. Yaani mke wa mtu wewe unamuita kipenzi chako. Unajua kama mke wa mtu ni sumu.
Wewe huna chochote unachokijua kwa sababu unalipwa mshahara na huyo jambazi. Mimi na Zebuu penzi letu limeanzia mbali sana. Kuanzia tuko chekechea mpaka sekondari, kabla ya huyo jambazi kuingilia kati mapenzi yetu.
Sawa Mr. Lavalava.
Kwa hiyo niambie, Zebuu wangu yuko wapi?
Yupo ndani, nenda utamkuta.
Sawa, mambo si ndo hayo?
He.
Zebuu! Zebuu kipenzi changu! Uko wapi na nitoka kuliko hapa? Zebuu! Njoo basi nikuone mama. Mwanaume ndoto zako niko hapa mbele yako. Toka nikuone mama. Wewe Zebuu! Zebuu kipenzi. Njoo basi nikuone mwenzio, nina wasiwasi juu yako. Hebu toka basi nikuone mama. Njoo basi, toka, niko hapa mwanaume wako, niko hapa. Nipo, nataka nikupambanie kipenzi changu. Uko wapi? Wewe Zebuu! Zebuu!
Pumbavu. Utakoma kuingia kwenye nyumba za watu ovyo ovyo. Yaani wewe inabidi bosi akija akubinye makende kabisa kwa sababu umezoea vibaya. Pumbavu. Shenzi. Shenzi kabisa. Na kitambi chako. Pumbavu. Kibonge mwepesi.
Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Kama mapenzi upofu.
Je, wewe ni mpenzi wa kuingia mitandao ya kijamii kama Facebook, WhatsApp, Instagram na YouTube, lakini kila ukiperuzi bando linawahi kuisha? Sasa solution hili hapa.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel basi usihangaike tena kuhusu bando. Mtafute Chris Bando kwa bei Kitonga, unapata majibii kibao.
Yes, ni kuanzia shilingi 11,000 na kuendelea, unapata GBs nyingi za kutosha.
Sasa cha kufanya, fanya hivi, mtafute katika namba hizi hapa zifuatazo.
Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nitakutajia mbili tu, ni 0615 75 43 03 au 0785 73 63 61.
Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa kwa lipa namba, na unapomtumia pesa yako, chukua ule muamala wa pesa uliyotuma, tafuta namba moja katika namba 4 zilizoorodheshwa hapa chini, kisha mtumie muamala wa bando ulilolituma, atakuunga tu. Chris Bando ni mmoja, na unapomtumia pesa jina lije Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando, wewe kwa nini usimwamini? Chris Bando, bei Kitonga.
Ripoti zilizopo mpaka muda huu ni kwamba Aquino hajui nini kipo mbele yake. Kwa maana hiyo tuna 99% za kummaliza.
Keta.
Uko wapi Aquino?
Niko hapa nasubiri ripoti ya uchunguzi wako.
Aise, huku mambo ni mabaya sana Aquino.
Unamaanisha nini Keta?
Joka amenistukia na kibaya zaidi yuko na mikakati mibaya sana ya kukumaliza na kukufuta kabisa kwenye uso wa dunia.
Kwa hiyo hukufanikiwa kujua chochote?
Nimejua vichache sana, ila kikubwa ameplani kukumaliza na bomu.
Bomu?
Yes, ni bomu la kutega.
Joka ametoa wapi bomu?
Anashirikiana na Dragon kwenye huo mpango wake.
Dragon?
Yeah.
Mwacha nikutafute Keta. Hii issue sio kuzungumza kwenye simu.
Huyo Dragon ni nani? Mbona amekufanya umestuka kiasi hiko?
Ni muuaji hatari sana. Kwa kifupi ni muuaji wa kimataifa, yani professional killer, na ana rekodi ya kutokushindwa kwenye misheni zake, na ameshirikiana na Joka ili kunimaliza mimi.
Mungu wangu. Sasa tunafanyaje?
Darling, hapa sio sehemu salama tena. Unapaswa kufuata maelekezo yangu. Nenda kajihifadhi sehemu yoyote iliyo salama, hata nyumbani kwa baba yako. Kisha niache mimi nipambane hii vita. Na kuahidi mke wangu, nitarudi na viungo vyangu vyote vya mwili na nitarudi nikiwa nazimiliki hizi pumzi.
Not today. Not today my love. Nitasimama na wewe kwa lolote lile.
Zebuu, hivi unajua unachokisema? Unajua ni vita kubwa kiasi gani iliyo mbele yangu?
Ni wewe umetoka kunifundisha kuhusu hofu na madhara yake. Alafu sasa hivi unataka kuniuzia mimi hofu. Eti nikimbie nikuache wewe peke yako. Na kuachaje katika huu moto mume wangu? Mimi sio kivuli chako mume wangu. Mimi ni nyama kutoka katika nyama yako. Mimi ni ubavu wako wa pili. Kama leo ni vita, basi hii ni vita yetu sote. Na kama leo ni mwisho, basi huu ni mwisho wetu sote, mimi na wewe.
Dragon, nafikiri muda wa kuishi Aquino duniani umeisha.
Nikiwa kama ubavu wako, sitakubali nikuache upambane mwenyewe. Kama tutachoma mkuki, ni bora tuchomwe na tufe wote. Na kama tutashinda hii vita, ni heri tushinde tukiwa pamoja.
Siku ile tunapiga pingu za maisha, moyo ulikuwa mgumu kwako. Oh, nilikutazama kwa jicho la hofu na kero ndani yake, sikuona thamani yako. Nikasema kama mapenzi ni upofu, ni bora nisikuone. Kama mapenzi ni ujinga, ni bora nife. Nilijenga ukuta, nikaziba kila mwanya ya mahaba ndani yangu, ili usipate nafasi. Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea,